Na kwa nini mmekuwa mnakula watoto wake? Nimeona kuna mayai yake mnayatafuna.
Hakutaka endelea kuzaa. Kwa nini amejifungua hicho kitoto?
Acha kuwasumbua watu wangu, hao ni watu wa Mungu. Tulia hapo uliposimama, tulia watu wa Mungu, tulieni hapo. Tulia kwenye uwepo wa Mungu, usianze kusikiliza kingine. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Kila mmoja hapa, kila mmoja anashughulikiwa kwa wakati wake. Leo ni siku ya tofauti sana. Nyinyi mmetoka Kigoma. Nauliza, mmetoka Kigoma?
Tuko sehemu zote.
Ehe. Wapi na wapi?
Na huko huko.
Eh?
Na huko huko tuko.
Kigoma mko wangapi mliokuwa mnamfuatilia? Eh? Na kuuliza nijibu. Kigoma mko wangapi mliokuwa mnamfuatilia?
Tuko wengi.
Wangapi?
Wengi.
Mko wengi. Mlikuwa mnataka nini kwake? Eh?
Tulisikia anataka kufunga ndoa, chukia.
Ehe. Ehe. Kati yenu nani alikuwa amemuoa kwenye ulimwengu wa roho? Kwa hiyo nyinyi mnataka nini kwake?
Asifunge ndoa.
Sasa alivyofunga, mnachokitaka sasa hizi ni nini?
Tulichukia.
Alipozaa,
Hatukutaka zae.
mnataka nini?
Huyo mwanaume asipate watoto.
Asipate watoto ili iweje?
Ndoa yao iharibike.
Iharibike. Kwa nini mnamfuatilia mtoto wake sasa hivi? Na mnataka kumbadilishia mwache mdoli?
Kwa sababu wana amani kwenye ndoa.
Kwa hiyo mnataka mbadilishe yule mtoto. Eh?
Tunataka wasambaratike, hatutaki hiyo ndoa.
Eh. Uchumi wao uko wapi?
Umeuzika
Wapi?
makaburini.
Makaburi ya wapi? Toa mikono kichwani. Makaburi ya wapi?
Huku huku
Inua kichwa nitazame. Fumbua macho nitazame mimi. Fumbua macho nitazame. Inua kichwa juu. Mumezika uchumi wake wapi?
makaburini.
Mlitoa sadaka gani mpaka mkapewa mamlaka kuzika uchumi? Eh? Nauliza. Utaki kusema? Huwezi kutulia hapo ulipo. Na mlikuwa mmeshaanza kumzuia sana kuja kanisani.
Kwa sababu ana nguvu ya Mungu.
Sasa nyinyi mnaweza mkaishinda nguvu ya Mungu. Eh? Na kwenye maabara mmefanya nini?
Tumeweka madawa wasifanikiwe. Hatutaki wafanikiwe, maana wana amani kwenye ndoa.
Mbona unanipiga? Unaweza kunipiga mimi? Umekuwaje mkono tena ulivyonigusa? Eh?
Umeungua.
Umeungua. Ndivyo naanza kuunguza dawa kule. Yaani unapoungua hapa ndivyo dawa zinaungua kule kwenye maabara. Mkuu wenu anaitwa nani? Mkuu wenu anaitwa nani?
Anaitwa Faris.
Eh. Kwa hiyo Faresa ana watu tena Kigoma. Eh? Ana watu Kasulu alishaungana nao. Eh? Huyo ndio mkuu. Eh? Anaendaga kufuata dawa wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Alitoa sadaka gani?
Watu wengi
Ehe. Haya, huyu mama nyota yake iko wapi?
tunaichezea.
Eh?
Tunaichezea.
Mnaichezea tu. Airejeshe haraka. Na kwa nini mnataka kumweka uzezeta? Eh? Kwa nini mnataka kumweka uzezeta?
Kwa sababu aliapa kwamba atadumu kwenye ndoa miaka yote.
Nayaona maandishi yanapita hapa uzezeta. Kwa nini?
Kwa sababu kabla hajafunga ndoa
Ninafuta hayo maneno.
aliapa kwamba atadumu kwenye ndoa.
Nayafuta hayo maneno kwa sadaka damu ya Yesu Kristo. Unaweza kuzuia? Unaweza kuzuia? Ukitaka kujua, angalia mwanao yule unayempenda anachofanya kwenye tumbo lake. Fumbua macho yako, tazama vizuri. Tazama mtoto wako. Mtazame mtoto wako anachofanywa. Kwenye tumbo pale tunaweka spana mbinguni. Na moto unaongezeka kwenye vidole vyako. Maana kwenye vidole vyako Fares kuna dawa uliwekewa kuzimu. Naziona hizo dawa kwenye vidole walikuchimba ukaweka. Ili kanisani ukimgusa mtu unakuwa umeshachukua nyota yake. Leo ni siku ya tofauti sana.
Mikono yako ianze kuungua na kuteketea.
Tunataka tumuue tu atoke.
Hawezi kufa kwa jina la Yesu. Hawezi kufa kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Kristo Yesu aliye hai.
Afe tu, afe tu, afe sasa hivi.
Unaonaje ukifa wewe? Yeye hawezi kufa. Unaona ulipokanyaga hapa ni wapi? Unapajua? Unapajua? Yeah. Nyosha mikono yako juu. Unapajua hapa? Hii sauti unaisikia? Yeah. Unamjua mwenye sauti? Yeah. Ni yenye mamlaka ya jina la Yesu. Pigwa kwa moto hapo. Irejeshe hiyo nyota haraka. Rejesha nyota haraka, kuna kumwangusha chini. Hakuna, rejesha. Uchumi ni vita kurejesha. Na hapo tunashusha moto. Rejesha, hakuna kumwangusha chini, never. Hakuna, rejesha uchumi. Rejesha uchumi wao haraka sana. Rejesha uchumi wao haraka sana. Rejesha uchumi wao haraka sana.
Hiyo ndoa yao sisambaratishe tu.
Ndoa sitaki kwenda kinyume na mimi.
Tike tu.
Sasa kwa kuwa bado unapiga kelele na kuambia ufanye hiki unataka kufanya, naweka moto na mikuki anze kuchoma hapo, anza kuteseka kwanza. Teseka kwanza kwa mamlaka ya jina la Yesu mpaka utakaposema umekubali kufanya hivyo. Teseka, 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 teseka. Moto ongezeke, moto ongezeke, moto ongezeke, moto ongezeke. Mkuki tumboni ukuchome, kwenye mgongo ukuchome kwa jina la Yesu. Kichwa kianze kuwaka moto, kila mahali ni moto, kila mahali ni moto. Miguu yote ianze kuwaka moto, miguu yote ianze kuwaka moto. Napiga nyundo kwenye vidole, napiga nyundo kwenye vidole, kwenye vidole, nyundo, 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 nyundo. Na misukule yako yote uliyoiweka pale, na ichoma moto kwa jina la Yesu aliye hai. Moto, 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 moto. Mgongoni naweka nyundo sio kwa kawaida. Mgongo wote uanze kuteseka. Mgongo wote uanze kuteseka.
Naitaki mwanaume.
Nini?
Sisi tukipata huyo mume wake huyo. Huyo mume wake tukipata huyo tunaua.
Ona mamlaka kuwa.
Naua huyo.
Kama unaweza mamlaka kuwa, nitazame. Nitazame mimi kama unao mamlaka. Nijibu, unao mamlaka kuua? Unao mamlaka kuua? Kwa sauti wasikie, unao mamlaka kuua? Unao mamlaka kumuua? Yeah? Sogea kwangu. Sogea haraka. Sogea haraka. Inua kichwa juu. Ongeza tena. Ongeza kuinua kichwa. Hapo chini kwenye shingo unapoinamisha, naweka mkuki wa moto, kuna kuinamisha kichwa. Kuna kuinamisha kichwa. Nisikilize ninachokuamuru kuanzia sasa. Mliuzika uchumi wao kwanza tangia lini?
Alikuwa hajaoa.
Niliona mmeungana watu watatu wakubwa, ndio mkaenda kutafuta makundi mengine. Si ndio? Si ndio? Ili jeneza mmelitoa wapi kuweka kwenye uchumi, kuweka uchumi kwenye ile jeneza?
Kuzimu.
Kuzimu. Linaitwaje? Linaitwaje? Sema haraka, linaitwaje ile jeneza? Linaitwaje? Linaitwaje? Na maandishi mlioandika je, mmeandika maandishi gani?
Usifanikiwe milele. Usifanikiwe.
Hebu tazama tena, bado yapo? Eh? Yameenda wapi? Sasa tazama anachokifanya kwenye jeneza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nalifunua. Nikisha kulifunua, zile mali zote zinaanza kwenda sasa pale kwenye uchumi wao. Kibali na ile nyota sasa inaanza kurejea.
Watakuwa matajiri hao. Tumekosa vingi.
Tayari inaanza kurejea ile nyota.
Watakuwa matajiri.
Tayari ile nyota inaanza kurejea. Tayari ile nyota inaanza kurejea. Na ni matajiri kweli. Maana ni watumishi wa Mungu na watafanya kazi ya Mungu kubwa. Na saa hii sasa jeneza nalichoma lote, naliteketeza. Ninayo mamlaka hiyo. Na kwa mamlaka hiyo jeneza naliteketeza. Naliteketeza kwa jina la Yesu. Naandika kifo juu ya neno ya jina Fares. Apigwe kwanza uchumi wake na yeye.
Na yule bosi wake, yule bosi wake.
Popote yeyote aliyeshiriki kwenye hilo jambo, yeyote aliyeshiriki akutane na nguvu ya Mungu.
Hawezi kuwa na maabara kanizidi mimi bosi wake.
Wewe nakufahamu.
Hawezi.
Mimi ninakufahamu na inawezekana wewe ndio umebadilika kuja. Nilikuwa nakutafuta wewe. Lete mkono wako hapa. Lete mkono kama hawezi, nipe mkono wako. Nipe mkono kama hawezi. Lete huo mkono, kwa nini unaogopa? Ah, nakuamuru nipe mkono. Sasa hapa ninakuamuru kwa mamlaka. Patie. Patie mkono kwa jina la Yesu. Vitu vyako vianza kuungua. Hayo madhabahu ambayo unatumia majagi kwa ajili ya kuomba miungu yako, mapepo yako ya Freemason lianze kupasuka.
Hana bahati siku ya ndoa yake.
Lianze kupasuka. Hakuna cha bahati hapa. Sitaki maneno.
Angefia ukumbini.
Hawezi kufa.
Huyo mwanaume angefia ukumbini.
Hawezi kufa. Kufa hawezi.
Anajidai ana Mungu.
Sio kujidai na Mungu. Wewe usishaye kutana.